Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, tukiendelea katika tafsiri ya Qur'ani, tukiwa tuko katika tafsiri ya surati Tur, insha Allah leo tutaizungumza aya ya 19 ya sura hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, kuleni na kunyweni katika hali ya furaha kwa kile mlichokuwa mukikitenda. Bado Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza habari za watu wa peponi. Tukumbuke tu katika aya iliyopita ya 17 ya 18, Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Fakihina bima atahum rabbuhum, watakuwa katika hali ya furaha kwa kile walichopewa na mlezi wao na Mola wao. Wa waqahum rabbuhum adhab aljahim, na atawalinda Mola wao na adhabu ya jahim. Leo inshallah tunaingia katika aya ya 19 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu washrabu hanian, kuleni kunyweni tena katika hali ya furaha, katika hali ya kuenjoy kabisa. Bima kuntum ta'malun, haya ni malipo ya kile ambacho mlichokuwa mukiyatenda. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaambia kulu, kuleni na kunyweni. Kataja at-ta'am, alafu baadaye akataja na asharab, chakula, halafu baadaye akataja na kinywaji. Kwa sababu mwanadamu anapokula lazima ahitajie kinywaji, lazima atahitajia kinywaji. Na kinywaji ni nini? Waja'alna minal ma' kulla shay'in hayy, tumejalia maji kinywaji ili kila kitu kipate uhai. Chakula hakiwezi kikakamilika bila kuwepo kinywaji, na ndio maana Bwana Mtume anahimiza kwamba unapokula chakula basi eka maji pembeni. Unapokula chakula basi eka maji yako pembeni, kwa sababu unapomaliza kula unakunywa maji. Na unapoweka chakula, unapoandaa chakula, basi eka sehemu ya chakula na sehemu ya maji. Usile chakula ukafakamia ukajaza tumbo lako halafu baadaye ukaacha sehemu ya maji, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bihasbi ibni adam luqaimatin yuqimna sulbahu fa in kanat la mahalata fa'ilan fa thuluthun li tu'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inamtosha mwanadamu kutumia chakula katika kuelezea namna ya kukinga maradhi haya. Anasema bihasbi ibni adam luqaimatin, basi inamtosha mwanadamu ale chakula kidogo tu ambacho yukimna sulbahu, kinaweza kikakidhi katika mahitaji yake. Ikiwa hakuna budi lazima ale sana, basi akigawe chakula katika sehemu tatu, yani aligawe tumbo lake katika sehemu tatu. Akasema fathuluthun lituamihi, thuluthi iwe ni kwa ajili ya chakula, wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi iwe kwa ajili ya kinywaji, wa thuluthun linafasi, na thuluthi iwe kwa ajili ya kuvuta pumzi. Kwa tunaona katika hadithi hii Bwana Mtume ameweka sehemu ya kinywaji na sehemu ya chakula kuonesha kwamba vitu viwili hivi lazima viwe pamoja, na mtu anapokula lazima apate kinywaji kama maji au juisi au vitu vingine, lakini maji ni muhimu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza neema za peponi kataja chakula alafu akataja na maji kuonesha umuhimu wa vitu viwili hivi. Akasema kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni. Halafu jambo jingine katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaja kuleni nini kuleni na nini kunyweni, lakini katika aya nyingine akaja akabainisha kwamba kutakuwa kuna matunda. Katika aya nyingine akataja kutakuwa kuna nyama ya ndege, walahmi tairin mimma yashtahun, kutakuwa kuna nyama ya ndege. Katika aya nyingine akataja matikiti, katika aya nyingine akataja juisi ya tangawizi. Katika aya nyingine akataja mito ya asali, akataja maziwa, akataja kila aina ya chakula. Na mimi nitakwambieni kwamba starehe yoyote ambayo wewe unaijua, Basi katika pepo ipo, na haya tutakuja kuyaeleza katika aya za mbele zitakazokuja. Kila starehe ambayo wewe unajua hii ni starehe, basi katika pepo ipo, mpaka pombe ipo, lakini pombe ya peponi haileweshi, tofauti na pombe hii ya dunia. Allah akaeleza katika Qur'ani, wa anharum min khamrin ladhatun lisharibin, siku ya Kiyama peponi kuna mito ya pombe ambayo ina ladha nzuri kwa wale watakaokunywa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, bima kuntum ta'malun, haya ni malipo kwa yale mliokuwa mukiyatenda. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni aya ya 19 ya surati At-Tur. Insha tukutane katika darsa inayokuja katika aya ya 20. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.